Naam, aliyekuwa rais Mwai Kibaki alipenda sana mchezo wa golf na alihudumu katika wadhifa wa kinara wa chama cha golf humo nchini tangu mwaka 1978. Wakati wa uongozi wake, mabadiliko michezoni katika ngazi ya serikali yakaanza. Ifuatayo ni taarifa kuhusu mchango wa Rais Kibaki michezoni.
Ni baraza la kwanza la mawaziri la aliyekuwa Rais Mwai Kibaki ndipo michezo ilipata umuhimu serikalini. Najib Balala aliteuliwa waziri wa michezo. Baada ya hapo kukaundwa bodi ya usimamizi wa viwanja kuhusika na usimamizi wa viwanja vya michezo nchini. Ni wakati wa Kibaki mamlakani ndipo uandaaji wa sheria za michezo ilianza. Tarehe 5 mwezi Julai mwaka wa 2003, rais huyo wa zamani alikuwa uwanjani Kasarani wakati Dennis Oliech alifunga bao la ushindi dhidi ya Cape Verde na kuifuzisha Harambee Stars kwa mashindano ya kombe la bara Afrika mwaka wa 2004. Mwaka wa 2007 Kenya iliandaa mashindano ya mbio za nyika duniani mjini Mombasa, huku mawaziri wa Rais Kibaki wakikamilisha hatamu yao ya kwanza. Mwaka wa 2010 alifungua rasmi mashindano ya riadha ya bara Afrika uwanjani Nyayo, huku Kenya ikiongoza jedwali la nishani kwa kutoa jumla ya nishani 25, 10 zikiwa za dhahabu. Mwaka wa 2009 alikutana na mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 100 Usain Bolt ambaye alikuwa humu nchini na pia akapokea kombe la dunia. Kwa upande wa familia yake, mtoto wake Jimmy na mjukuu wake Mwai Kibaki Jr walishiriki katika mashindano ya pikipiki na kuwakilisha Kenya katika vitengo mbalimbali. Kuanzia mwaka 1978, Rais Kibaki alikuwa kinara wa chama cha mchezo wa gofu humu nchini. Akiwa rais, alihudhuria mashindano ya gofu ya Kenya Open na mara ya mwisho kuhudhuria ilikuwa katika uwanja wa Karen Country Club mwezi wa Februari mwaka wa 2013. Mwaka wa 2018 alikuwa mmoja wa watu 12 waliotambuliwa kwa mchango wao kwenye mchezo wa gofu almaarufu Hall of Fame. Katika ukumbusho wake, kilabu cha Nyeri huandaa mashindano ya kila mwaka ya kombe la Kibaki. Kombe hilo lilipewa kilabu hicho mwaka wa 1979 wakati ambapo Kibaki alikuwa waziri wa fedha. Kwa wanamichezo, atakumbukwa kwa mradi wa kuwatuza pesa washindi wa nishani ambao unaendelezwa hadi sasa, na roho yake ilazwe mahali pema. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.